Hala wadau, kama kawa kama dawa, kamati ya roho chafu hapa. So wadau, huyu mwanamke mnaona huyu mshosho hapa amekona msichana mwenye anafanya kazi ya nyumba Saudi Arabia 150,000, akimdanganya atapeleka brother yake Qatar kazi. Msichana anateseka Saudi Arabia kujaribu kuinua familia yake, alafu agent anarudisha familia yake kwa umaskini. Hiyo ndio ile kazi au maagent wanafanyia Wakenya. Huyu anaitwa TECLA NJIRU wa Al Ahmad World Ventures Limited, iko Mwindi Bingu Street, building 680. TECLA NJIRU ameibia msichana ako Saudi Arabia anaitwa Betty 150,000. Transactions za M-Pesa zote nitaweka kwa Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, lakini hapa TikTok ukiweka vitu kama hizo wanatoa hiyo video. But Twitter, Instagram, YouTube na Facebook nitaweka transactions zote muone. Mpaka alitumiwa pesa mpaka na Western Union na hata na M-Pesa. Amemuibia 150,000, nataki kujua. Kazi yake ni kupost akiwa analewa kwa bar. Ni mlevi mama mzima, kazi yake ni kulewa, kusiririka na analewa pesa ya wizi. Tunataka serikali ya Kenya ichukulie hatua kali hawa maagent, kwa sababu mali imefika. Kama serikali ya Kenya haitachukua hatua, sisi wenyewe tutawachukulia hatua. Enough is enough. Wakenya wanateseka, hawa maagent wamekataa kusaidia wasichana wetu Saudi Arabia, wamewaachilia wakufia Gulf na bado wanawaibia pesa. La, hatutakubali. Serikali ya Kenya, you must act now. Kama si saa hii ni sasa hivi.